Baada ya kuwepo kwa taarifa mbalimbali nyingi kumuhusu mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia mkandaji Kibu Dennis ambaye tunajua tayari alikwisha kusaini mkataba mpya na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuitumikia mkataba wa miaka 2 hadi 2026, lakini mambo yakawa tofauti mara baada ya Kibu Dennis kutokuwasili kambini hadi sasa hivi. Taarifa kwa umma ilitolewa na wekundu wa Msimbazi Simba ilikuwa inasema klabu ya Simba inautaarifu umma kuwa mchezaji wake Kibu Dennis Prosper hajaripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Tunapenda kutaarifu umma kuwa Simba tulimwongezea Kibu mkataba wa miaka 2 zaidi utakaoisha Juni 2026 na kumlipa stahiki zake zote za kimkataba. Hata hivyo mchezaji huyu amekuwa akitoa sababu kadha wa kadha zinazomfanya kushindwa kuripoti kambini. Kutokana na utovu huu wa kinidhamu, klabu itamchukulia hatua stahiki za kinidhamu na umma utapewa taarifa. Hii ndio taarifa ambayo ilitolewa na uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba kupitia idara yao ya habari na mawasiliano hapo jana Julai 23, 2024, mara baada ya kuwepo maneno mengi yakimuhusu Kibu Dennis kutokuwasili kambini hadi sasa hivi. Tunajua klabu ya Simba iko Ismailia Misri sasa takriban zinaelekea wiki 3 wakiwa huko wakifanya pre-season yao, maandalizi kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025, na mambo yamekuwa tofauti kwa Kibu Dennis. Moja kati ya wasimamizi wake amezungumza na kusema kwamba Kibu Dennis kuna watu wako nyuma yake ambaye wamemshawishi mpaka sasa hivi na kumtorosha nchini na kwenda huko ambako ameenda, kwa sababu anajua hizo sio akili za Kibu Dennis, na anachokifanya Kibu Dennis afahamu kama kitaenda kumletea madhara kwa upande wake katika karia yake ya uchezaji. Hivyo ndio mambo ambavyo yapo. Wakala mwingine alikuwa anadai kwamba Kibu Dennis ametimkia Ulaya, ndo kitu kilivyokuwepo, lakini jana taarifa zikatoka ndio Kibu ameondoka nchini Tanzania na kutimkia Norway, ambayo taarifa zinadai kuna klabu ambayo imemuhitaji huko kwenda kufanya naye trial katika hivyo, lakini Simba hawafahamu lolote, na Simba wameweka wazi watamchukulia hatua za kinidhamu Kibu Dennis kutokana na hiki ambacho ameweza kukionyesha. Utatuambia nawe maoni yako kuhusiana na hili sakata la Kibu Dennis ambalo limetake over saa hii sehemu zote, utatujuza maoni yako ni yapi, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.